Once again.
Na wafungulia dunia tunakutana na huyu bosi, na mdogo mdogo alikuwa akihitaji kuelekea kazini. Basi akawa anamwaga mfanyakazi wake wa ndani, anamjali vibaya mno, akawa anajichenga. Na dada wa kazi akawa anasema kiukweli nimepata bosi smart, hanitesi, haninyanyasi, ananipenda, ananikea, Mwenyezi Mungu ambariki, yuko humble kweli huyu bosi, mnyenyekevu yani anaishi na mimi kama mdogo wake. Na dada wa kazi huwezi kuamini kwamba alipigiwa simu na rafiki yake anakwenda kwa jina la Amaka, na huyo rafiki yake alikuwa akimuita aje ofisini kwake, tafadhali njoo, kuna nguo nzuri nilikuwa naomba uje uijaribishe kwa sababu kuna mteja wangu ana muonekano kama wa kwako, kwa nilikuwa naomba uje unisaidie ili mradi niweze kuona je itamkaa mara, kwa sababu nimedesign bonge la nguo. Kama nilivyokuambia ni kwamba huyu mdada mfupi anakwenda kwa jina la Amaka na anamiliki ofisi kubwa sana ya fashion design. Na huwezi kuamini kwamba bidada alitimba Amaka mwenyewe. Amaka, nilikumisi vibaya mno rafiki yangu, hata mwenyewe pia nilikumisi. Hawa ni marafiki ambao wanapendana vibaya mno. Aka kafupi kanakwenda kwa jina la Amaka na huyu bidada mrefu anakwenda kwa jina la Runa. Ni marafiki ambao wanapendana hii barabara. Na kilichomleta hapa Runa ni kufanya kazi ambayo rafiki yake amempatia. Waga huyu rafiki yake ambaye anaitwa Amaka anamtumia huyu bidada Runa kama vile designer kuweza kumjaribishia nguo aweze kuvaa na kuweza kupiga picha na kuposti kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ana muonekano mzuri alafu ni mrembo kweli. Ilikuwa ni furaha kubwa. Basi alipatiwa gauni ambalo ilitakiwa siku ya leo aweze kulivaa ili mradi waweze kucheki je liko poa ama la. Basi bidada ikabidi aende kujaribisha. Na muda si mrefu nje ya ofisi kuna gari ikawa inatimba, na ndani ya gari kulikuwa na mshikaji akawa anasema sijui ni hapa, sijui nimepotea. Okay, anyway, ngoja ni cheki tu. Na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Jidena, ni bonge la mtajiri, mwamba na pesa nyingi. Hii barabara hii ndo hapa hapa namba 31. Yes, aliniambia namba 31. Basi mshikaji akawa anazama ndina, alifanikiwa kuzama mpaka ndani ya ofisi ya yule bidada ambaye anaitwa Amaka, na akawa anasema mbona tena duka la nguo tena, mbona sielewelewi? Karibu sana, tukusaidie nini? Nahisi nimepotea kwa sababu nilipokuwa naenda ilikuwa sio duka la nguo, ndo nabaki nashangaa ulikuwa ukielekea wapi? Mshikaji alikuwa akielekea mtaa namba 31, lakini cha ajabu alipokuja hapa na penyewe napo ni namba 31. Ghafla ilisikika sauti ya bidada Runa, vipi hapo nimetokaje? Bidada akawa anatoka, wewe bidada katoka chombo, mpaka mshikaji akabaki nashangaa, wow, umependeza ni amazing jamani. Kabila kanasema asante, umependeza, yaani umeonekana mrembo ambaye sijui kuonaga kama malaika. Kabila kanasema yes, kama malaika. Hii material ni material yenye ubora wa juu na nimeyatoa Uturuki, yanakubalika kweli hapa, matajiri wengi ndo wanapenda kutumia. Kiukweli we dada ni kama zawadi kwenye hii dunia, we ni mrembo vibaya mno na imekuenea kabisa. Ndiyo, huyu binti ni mzuri na ni tajiri mkubwa, ana hela vibaya mno, anatokea kwenye familia ya Kiroyo. Bidada kabaki anashangaa, aka bidada kafupi eti kako kanamsifia. Kiukweli ni mzuri, hata mimi mwenyewe nimempenda bure, natamani walau hata tuweze kutoka date na. Bidada kanasema asante. Mwamba akimwangalia anasema kama utajali siku moja tuweze kutoka dina walau tuweze kupata chakula cha jioni kwa pamoja kama utojali, na ukivaa hivyo utapendeza. Kabidada akasema yes, itakuwa ni vizuri kweli siku hiyo mkipata dina kwa pamoja. Bidada akabaki anashangaa, yes, uvae hivyo hivyo yani rangi kama hiyo. Bidada akasema hapana, hamna cha hapana, ila wewe kaka jitahidi kweli kumzingatia huyu binti kwa sababu ni binti smart, ana pesa, ni mtoto tajiri hivyo. Kwa hiyo inabidi uwe na sampampa, uwe na hela ndio uweze kummiliki huyu mtoto. Mshikaji akasema pesa sio tatizo, nilikuwa naomba uweze kunipatia namba yako. Basi kale kabidada kaka nampatia namba, anaje bidada kuweza kutoa namba, kakatoa namba kenyewe kama vile kanatongozwa ni kenyewe, yani kama vile kitumbua katatoa kenyewe. Mshikaji akimwangalia mtoto ni chombo wewe, ni mzuri, hata mimi nimempenda kiukweli. Nikishapata lile libukube ni lazima nielekee zangu Nigeria nikamchukua bidada ambaye anakuwa jina la Runa niwaletee hapa tizini watambie bana. Basi Amaka akawa anamwambia mshikaji, twende nikakupeleke nikakuoneshe huo mtaa namba 31 ambao uko sawa na mtaa wetu. Basi bidada akawa anajichenga, mtoto kaka anashangaa, yani kisa kuvaa hivi ndo niite tajiri? Basi kabidada kanarudi, umetiki kivipi? Nimetiki. Yani unamdanganya mtu kabisa kwamba mimi ni tajiri wakati unajua kabisa kwamba mimi nikija kazi hamna bana na kublandi. Unani blandi kivipi? Unakosea bana, na kublandi bana, tumia akili. Ukitaka kupata mchumba tajiri lazima nao ujiweke kitajiri. Kivipi? Lakini mimi sio tajiri, ni nguo. Ndio hivyo bana, umezoea kutoka na wanaume ambao hayana hata mia, mandona ndona, wanaume ambao ni majobless. Lakini kwa sasa hivi mimi nimekutengenezea nafasi uweze kutoka na mwanaume tajiri, lakini sio kwa uongo. Kisa nimependeza hivi ndo tuanze kudanganya watu bana. Sina hata mia hapa nilipo, haijalishi bana. Inatakiwa hata kama una hela upate mwanaume mwenye pesa. Wewe ni mwanamke mrembo, hata kama Mimi sijiuzi bana mpaka nizungumze uongo. Ndio hivyo bana, tumeshamaliza kila kitu, tumechinja bana, inabidi uupdate rafiki yangu, ni muda wa kutoka na mitajiri. Huyu bidada ambaye anaitwa Makaa alikuwa akimforce mwenzake aendelee kudanganya hivyo hivyo mbele ya mshikaji ambaye anaitwa Jidenna, ili mradi aweze kumpata mwanaume tajiri. Huwezi kumpata mwanaume tajiri bila na wewe kujifanya inatosha. Basi bidada akawa anajichenga zake pale kwenda kulivua lile gauni, lakini lilikuwa limempendeza mbaya mbovu. Na dude letu linakwenda kwa jina la Mwanamke Muongo. Basi bana, na mshikaji alikuja kumwambia kila kitu rafiki yake. Huyu ni rafiki yake na ni rafiki ambaye wanapendana vibaya mno. Na mshikaji anakwenda kwa jina la Peter. Kiukweli nimekutana na hiyo pisi. Ni mzuri wewe guy, ni mzuri vibaya mno. Usiniambie mwanangu, mbona umemsifia hivyo? Yes, ni mrembo. Alafu ukiachilia urembo, ni mwanamke ambaye anaonekana anatokea familia ya kitajiri na anaonekana ana hela vibaya mno, kwa sababu gauni ambayo amevaa, nimemnyoshia mikono, ni gauni kutoka Uturuki. Yule mwanamke anaonekana na pesa vibaya mno. Mshikaji alikuwa akimsifia bidada ambaye anaitwa Luna pasina kujua kwamba nikajamba nane bana, pangu pakavu tia mchuzi nini, daga mchele, daga mchele nini, daga kaju, vitu kama hivi. Na mshikaji wakati mwingine alikuwa akimpigia mtoto wa kike, bidada alikuwa akipika, ghafla simu ikawa inaita na kupokea, alikuwa ni mshikaji ambaye anaitwa Jidenna. Basi bidada akawa anaongea na kumwambia kwamba niko na kazi sasa hivi, naomba nicheki baadaye. Lakini mshikaji akasema tafadhali sasa hivi niko kazini bana, naomba niache. Mshikaji akamwambia kwamba nilikuwa nahitaji tu kukumbusha kuhusiana na kwamba siku ya kesho, si unajua ndo siku ya Jumapili, inabidi tuweze kutoka dina mimi na wewe. Basi bidada akamwambia hakuna shida, utanitumia muda pamoja na location. Mwamba akasema basi no problem. Walichokipanga ni kwamba siku ya kesho ndo siku ambayo wanatoka dina, na bidada alitimba mpaka kwenye ofisi ya rafiki yake ambaye anaitwa Amaka. Mpe vitu huyo apendeze jamani, lady tena hii si ndo nguo ya gharama kubwa kweli? Lakini rafiki yake kampatia na mtoto wa kike alitimba kunako date. Mwamba akiangalia, wewe mbona umependeza hivyo wewe? Chiki mdada alivyokuwa mzuri jamani. Mashabiki zangu mtaniangusha kama mto, nifanya mimi genius wenu niende zangu Nigeria. Basi bidada akawa na kaa zake pale, mwamba anamnyenyekea bidada kama malaika pasina kujua kwamba mtoto wa kike yuko ndona, yani hata mie. Na mshikaji alikuwa amemwandalia bonge la zawadi, kampatia. Fungua hiyo mlembo. Basi bidada akawa anasema ni nini hiyo? Ni zawadi yako, ni special kwa ajili yako. Jamani Jidenna. Bidada kufungua anakutana na bracelet ya thamani. Najua ni zawadi ya bei ndogo kwa upande wako, lakini ni special kwa ajili yako. Hapana, hii ni kubwa sana kwangu, ni zawadi ya gharama kubwa, nimeipenda, ni nzuri eti. Mshikaji akamwambia nashukuru sana kwa kuwa umeipenda. Yes, nimeipenda sana. Bidada alifurahia vibaya mno mshikaji kuweza kumpatia zawadi. Basi huwezi kuamini kwamba walikula, wakaenjoy, wakajilamba, na ilikuwa ni furaha kubwa kwa mtoto wa kike vibaya mno, na stori nyingi zilipigwa na mshikaji akawa anamwambia vipi, nilitamani niweze kujua chanzo cha mafanikio yako, kwa nini umekuwa binti tajiri hivyo? Lakini bidada akamwambia amna, huu ni utajiri wa babangu. Yaani mimi nafanya kazi kwenye kampuni ya babangu na ndio maana nimekuwa na pesa nyingi. Namshukuru Mwenyezi Mungu naingiza mamilioni mengi ya pesa. Bidada ilibidi naye awe mwongo bana. Kwa kuwa rafiki yake ambaye anaitwa Makali mwambia ukiendekeza uongo utapata mwanaume tajiri, lakini ukiendekeza ukweli utajikuta unapata wanaume ambaye ni makalungu yeye, wanaume maskini, wazululaji wa mitaani. Basi bidada baada ya time ya kuondoka ilipofika akawa na request pale. Ana request, naona dereva wangu anakuja sio muda mrefu, nilikuwa naomba niweze kujiandaa ili mradi niweze kujichenga. Mshikaji akasema hapana, mimi ningependa niweze kukupeleka mimi. Lakini bidada aligoma kwa sababu anajua mshikaji akimpeleka anaweza akapajua ambako anaishi na itakuwa ni jao kweli kwa upande wake. Kwa maana hiyo alikuwa akimuomba mwamba aweze kujichenga yeye mwenyewe. Basi mshikaji akaona no way, hawezi kumforce mtoto kike. Basi wakati mwingine bidada alikuwa akijichenga zake pale, na mshikaji akawa anamwambia vipi, dereva wako yuko wapi? Anadhani atakuwa amepaki gari kwa kule kwa kule, lakini bidada hakuna cha dereva wake wala nini, ni kwamba mtoto wa kike amerequest. Wazee wa kurequest nadhani wananielewa, watoto wa Dar es Salaam nadhani wananielewa, lakini wa mikoani najua kuna namna nimewacha mbali. Na mshikaji akawa anampiga busu mtoto wa kike hapa, basi ufike salama mrembo, nakupenda sana. Bidada akamwambia asante bye, na mtoto wa kike akawa anajichenga zake pale. Mwamba akimwangalia mtoto ni mtoto mtoto. Na bidada usiku alikuwa happy, akaivaa ile zawadi ambayo mshikaji alikuwa amemnunulia. Oh jamani, ni nzuri jamani, tena ya hela nyingi. Kwake bidada ni hela nyingi kwa sababu yeye ana hata 100, na huku bidada anaitwa Makaa kamwandalia bonge la gauni. Hehe, hii nadhani ataipenda, na yeye akienda kuvaa kwenye deti, wewe huyu mwanaume ni lazima adate. Hii iko fine kabisa hii.
Hii nimeipatia. Na basi bana, siku leo bana, huwezi kuamini kwamba bosi wake na bidada alikuwa akitoka na alimwambia nitarudi kwa kuchelewa kweli, nadhani kwenye saa 12. Basi bidada akamwambia hakuna shida. Hawa mtu na bosi wake wanaishi kama vile mtu na dada yake. Basi bidada akawa anajichenga pale, bidada bosi. Na mtoto wa kike alikuwa happy kwa sababu akaona sasa amepata nafasi ya kutoka date kwa mara nyingine na mshikaji ambaye anaitwa Jidena, na kavali la gauni cheki ilivyopendeza. Ai jamani, mimi Nigeria naenda, mimi Nigeria naenda, cheki pisi jamani. Na mshikaji alikuwa akimsifia tu mtoto, we mtoto ni mrembo, na ni kweli. Cheki bidada anavyotabasamu, mdomo mdomo, mkono mkono, cheki mtoto kilangi chake. Ah, nimedata. Nigeria naenda. Naenda. Kungekuwa na lori la kwenda Nigeria ningeenda. Sasa kwa kuwa ni ndege jamani, nianze kujichanga mia mia. Ila nitafika tu, nitampata huyu bidada ambaye anaitwa Bidada Runa. Na huwezi kuamini kwamba bidada muda si mrefu simu ilikuwa ikiita. Basi akawa anamwambia mshikaji, samani, ngoja nikapokee simu, kwani alikuwa ni bosi wake anapiga simu. Basi bidada ikabidi hawezi kutoka chemba, na akawa anaongea na bosi wake pale. Bosi unasemaje? Na bosi alikuwa akimwambia kwamba anarudi nyumbani, safari yake ambayo ilitakiwa aweze kurudi usiku imeahirishwa. Kwa alikuwa akimwomba mtoto wa kike ampikie msosi, bila akaona dina sasa imeharibika. Basi akamwambia hakuna shida na kuandalia msosi hapa muda si mrefu. Bidada alikuwa amepagawa na akawa na request pale kwa sababu inatakiwa aweze kurudi nyumbani chap chapu, haraka haraka, mchaka mchaka, kwani bosi amemwambia narudi sio muda mrefu. Jamani, nimepata dharura, nilikuwa naomba niweze kujijenga. Vipi, kuna shida yote? Bidada akasema of course kuna jambo la dharura inabidi niweze kuliwahi kwenye biashara ya babangu. Bidada ilibidi aweze kudanganya kwamba ni biashara za babake. Tafadhali naomba baki hapa nikupeleke. Mshikaji alikuwa akimwomba aweze kumpeleka bidada, lakini bidada alikuwa akimwomba mshikaji aweze kupoa tu kwa sababu dereva wake ameshafika. Basi bidada mdogo mdogo hakuwa na time kabisa ya kuwa hapa, inabidi aweze kuwahi maskani. Basi bidada akawa anajichenga zake pale. Mshikaji limeni kwa sababu date imeharibika leo. Basi mwamba akawa na kazi zake pale kinyonge. Na huwezi kuamini kwamba ilipofika night walikuwa wakizungumza mawili matatu kati ya mshikaji pamoja na mtoto wa kike, na mwamba alikuwa akimuomba mtoto wa kike siku ya kesho aje nyumbani kwake aende apajue sehemu ambayo mshikaji alikuwa akiishi. Basi bidada akasema okay, hakuna shida, no problem. Basi mshikaji akawa anamtakia usiku mwema bidada pale, na bidada alikuwa happy kwa sababu hatimaye sasa anaenda kupajua nyumbani kwa mshikaji. Kwa sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wanapendana vibaya mno, na bidada alitimba, mshikaji alikuwa happy. Karibu sana mrembo. Bidada ni ana shine, anapendeza, utaweza kudhania kabisa kwamba huyu ni mtoto kutoka kwenye familia ya kimaskini, huwezi kudhania kabisa kwamba huyu ni mfanyakazi wa ndani. Basi bidada akawa na kazi zake pale. Mshikaji akasema vipi, nikuagizie chochote kitu? Bidada akasema hapana, kuwa na amani. Basi muda si mrefu mshikaji simu ikawa inaita na akawa anamwaga mtoto wa kike ili mradi aweze kuongea na simu, na alikuwa ni secretary wake. Basi bidada akawa anapoa hapa, lakini mapigo yake ya moyo yalikuwa yakaenda kasi vibaya mno. Muda si mrefu kuna mfanyakazi akaja na kumletea juisi. Bidada akiangalia, wewe wanamkalimu kama vile boss jamani, kama vile mimi boss, yani kama vile mtu mkubwa. Basi bidada akawa anapata juisi hapa, na sio juisi tu, walikuwa wamemletea na vibiskuti fulani hivi. Vipi wewe mwanaume ambaye unatazama hii movie, demu wako akijaga magetoni huwaga unampatiaga juisi pamoja na vibiskuti biskuti, au ndo umpi chochote? Au ndo akija ni kumkamua ni kumjunja alafu anaondoka mweupe? Na wajua hao ni ndo tabia zenu, yani hamna hata kumnunulia soda mtoto. Msifanye hivyo bana. Huwezi kuamini kwamba walipata msosi pale, walikula diko la kutosha. Mshikaji hawezi kunjunja mtoto bila kushiba. Nadhani wanaume mnajifunza hili. Ukivusha mtoto getoni, make sure kwamba anashiba kwanza, alafu ndo mambo mengine yanaendelea. Basi bana, walicheza mziki, ilikuwa ni enjoyment fulani hivi matata, na bidada alikuwa happy vibaya mno. Lakini hata hii ni mitego ya mshikaji, anamvuta mtoto wa kike ili mradi hawezi kumjunja. Bidada anasogea anasogea, mwamba akawa anahitaji juisi ya miwa pale. Bidada akasema wewe mimi niondoke, naona unataka kuninjunja ngoja mapema, nisepe zangu mimi naenda nyumbani. Unaenda nyumbani kivipi na wewe? Nyumbani kivipi? Mbona mapema yote hii? Hapana bana, baki baki kidogo tu, tuweze kuenjoy. Hapana, mimi naenda nyumbani, nataka alafu naenda Amaka Fashion, nina mizunguko mingi. Hapana, baki kidogo. Lakini bidada alikuwa akimwambia kwamba anaenda kwa Amaka then anaenda na nyumbani, so ana mizunguko kidogo, so mshikaji inabidi amwache aende. Basi mwamba ikabidi aweze kukubaliana na ombi la mtoto wa kike. Basi bana, baada ya wiki moja kuweza kupita, bidada alitimba tena kwa mara nyingine nyumbani kwa mshikaji. Asa hivi ni wanapendana, mapenzi ni kama yote, huba makumbato jamani.
Naona wivu mshikaji anavyomkumbatia jamani. Mtoto ni mrembo huyu. Basi mshikaji akawa ameenda kumchukulia bidada vitu fulani hivi. Ni waini bana. Lazima anywe vinywaji bana. Mtoto akija ni lazima anywe, aenjoy, achambe koo. Mtoto mrembo kama huyu unamleta magetoni alafu unaanza kumnywesha maji. Mpe vitu, mpe vitu mtoto aenjoy. Basi mshikaji akasema kamata. Cheers ndo vitu ambavyo vikawa vinaendelea. Mshikaji akaona bidada hawezi kunywa juice peke yake, kaanza kumnywesha maneno matamu. Kiukweli wewe ni zaidi ya asali kwenye maisha yangu, kwenye jicho langu, wewe ni zaidi ya kivutio. Nikikuona, wewe mtoto unanimaliza, unanimaliza kweli. Na kuahidi kwenye maisha yako nitakuwa mwanaume bora, sitakuangusha, nitakupenda siku zote za maisha yangu. Alafu bidada akasema unasemaje wewe? Mshikaji kamkamata bidada pale, alafu akaanza kupata juice ya miwa. Wewe unazungumza maneno wakati mimi nataka vitendo. Mwamba akawa amenogewa na juice ya miwa pale, lakini bidada akasema vipi, kwani kuna shida yote? Kuwa huru bana na mimi nakupenda. Lakini bidada akasema
Uninjunje mapema yote ye. Mimi kiukweli mimi siko tayari kwa sasa kunjunjana. Naomba siku nyingine, siku nyingine tutafanya
kila kitu, lakini tumewahi bana. Hapana, tumewahi nini sasa? Mimi nakupenda, naona nipenda
wewe. Kupendana ndo ninjunje mapema yote. Mimi sijawahi, inabidi unipe muda wala hata mapenzi yamalize hata mwezi.
Bidada akawa anajichenga. Mwezi kivipi? Na mwamba huwezi kuamini kwamba alikuwa akimpigia simu bidada usiku. Bidada alikuwa apokei. Mapenzi hajamaliza hata mwezi, alafu mshikaji anataka atafune kitumbua. Na huku bidada sio kwamba hahitaji kufanya mapenzi na mshikaji, kinachomuuma ni kwamba hawezi kufanya mapenzi akiwa kwenye huu udanganyifu. Kwani anamdanganya mshikaji kwamba yeye ni tajiri alafu yeye sio tajiri. Vipi akifanya mapenzi na mshikaji alafu mshikaji akija kugundua kwamba yeye ni maskini akamwacha? Na ndio maana bidada hataki kufanya naye mapenzi, anahitaji baada ya mshikaji kuweza kujua kila kitu ndio ampe kitumbua. Na mwamba alitimba mpaka kwenye ofisi ya Amaka, anamuulizia bidada kwani bidada hapokei simu zake, na alikuwa akimuomba huyu mtoto kike aweze kumpatia walau location, lakini mtoto wa kike alikuwa akimwambia kwamba haijui location ni sehemu ambayo Luna anaishi, kwa sababu anachodai ni kwamba yeye na Luna ni wanafanyaga tu biashara, hawana ukaribu wote. Yani kalimdanganya mshikaji kwamba yeye na Luna ni wanafanyaga tu biashara lakini hawana ukaribu. Basi mshikaji akampatia mtoto wa kike business card kwamba in case yule bidada akija hapa aweze kumpigia, na mshikaji akawa anajichenga zake pale. Basi bana, huku bosi alimfuata mtoto wa kike na akamwambia siku leo nina wageni wa muhimu kweli, nilikuwa naomba upike chakula special na muhimu. Bidada akasema hakuna shida, unanijua? Yes of course nakujua, lakini siku leo nataka uzidishe mbwembwe zaidi, usijali. Kama nilivyokuambia wanaishi kama dada na mdogo, so walikuwa ni watu ambao wanaelewana vibaya mno. Na ugeni ulitimba. Ha! Wewe ugenini mshikaji katimba. Mwamba kaingia hapa. Yes, mwamba katimba hapa. Na huyu dada huwezi kuamini kwamba kumbe ni dada yake na huyu rafiki yake na mshikaji. Sister, huyu hapa ni rafiki yangu, anakwenda kwa jina la Jidena. Rafiki yangu huyu hapa unayemwona hapa ni binamu yangu, yani dada yangu, ni ndugu ambao tunapendana vibaya mno. Basi wakawa wanasalimiana pale, nimefurahi kukutana na wewe, nimefurahi kukutana na wewe. Huyu bidada huwezi kuamini kwamba ni ndugu yake na huyu mshikaji ambaye anaitwa Peter, ambaye ni rafiki mkubwa sana wa Jidena. Basi wakawa wanakaa pale, ngoja nimuite dada wa kazi aweze kuwaletea chochote kitu. Basi hakuna shida sister, enjoyini hapa. Basi bidada wa kazi akawa analeta msosi akiwa happy vibaya mno. Kugeuka ghafla akashangaa,
Ni wewe.
Bidada alitoka mbio pale mpaka bidada kabaki anashangaa, samani dakika moja, ngoja sijaelewa kitu ambacho kinaendelea hapa. Bidada alipagawa, hii inawezekanaje? Na uwezi kuamini kwamba bosi wake akatimba. Nini ambacho kinaendelea hapa? Mbona kama ulivyoona wageni wangu umetoka mbio? Mtoto wa kike ilibidi aweze kusingizia na kuweza kusema kwamba ana ndugu yake ambaye alikufaga miaka kadhaa iliyopita. So alivyowaona wale watu, kuna mmoja amemfananisha na ndugu yake, kwa alikuwa akimuomba radhi huyu dada. Basi bidada akamwambia hakuna shida, leta msosi bana, alafu acha hayo mambo yako. Basi bidada akawa anajichenga, lakini huyu mtoto wa kike
Nimegunduli, nimegunduli.
Kagundulika bana, lakini ilibidi aweze kukaza, akaleta msosi pale. Basi wamba walikula, walienjoy, walijilamba, ilikuwa ni furaha kubwa. Na mdogo mdogo wakawa wanajichenga kwa sababu walienjoy vibaya mno. Dada akawa anamwambia karibu tena Jidena, hapa ndo nyumbani kwangu, nimefurahi kufahamu.
Lakini rafiki yake Peter akaona mbona dada kama vile anamshabakia huyu mwamba, ni kama vile yule dada
akampenda huyo mshikaji. Basi wakawa wanazama kwenye ndinga pale taratibu, na wakawa wanajichenga mdogo mdogo. Lakini baada ya kuweza kuondoka, na mshikaji ambaye anaitwa Jidena alikuja kumleta rafiki yake Peter mpaka nyumbani kwake. Kiukweli nimempenda. Sijui kweli unamaanisha nini? Yani kivipi? Kwamba umempenda yani kivipi vipi? Yes, nimempenda.
Sasa unaanzaje kumpenda Gai? Wewe si una mwanamke wako ambaye anaitwa Luna. Kwa nini umpende yule tena? Kivipi yani, kivipi vipi? Unazingua bana. Hata kama Luna umeniambia apokee simu zako, haimaanishi ndo muache kwa design hii. Sikia nikwambie kitu Gai. Ndo nimeshakwambia, mimi nimempenda sana. Nimempenda sana dadako ambaye anaitwa Davina. Dadake nayo mshikaji anakwenda jina la Davina, na mwamba kazungumza kwamba amempenda hivyo, so inabidi aweze kuheshimu maamuzi yake. Okay, hakuna shida Gai, fresh fresh. Mshikaji ilibidi akubali. Mwamba hawezi kuamini kwamba kabadilisha mawazo baada ya kumuona bidada ambaye anaitwa Runa yupo kwenye lile jumba la kifahari kama kijakazi na alimdanganya. Kamua fresh pote ile pote, kwa kuwa alimdanganya basi itakuwa ampendi, na ndio maana mshikaji kamua kumpenda bidada ambaye anaitwa Davina. Huku kwa bidada huwezi kuamini kwamba alikuwa ni mtu wa kulia, hakuamini. Kitumbua kimeingia mchanga, penzi limeingia doa, makando kando yameingia katikati ya penzi lake. Na siku ya leo bosi alikuwa amependeza vibaya mno. Jamani bosi, mbona umependeza hivyo? Leo natoka deti na kipenzi changu. Ah, kweli eh? Basi hongera sana madamu wangu. Muda si mrefu mlango ukawa unagongwa. Basi bidada ambaye anaitwa Luna akaenda kufungua, hataamini anachokiona. Ni mshikaji bana. Alafu mwamba alipoingia ndani kaenda kumkumbatia bidada ambaye anaitwa Davina. Ndo anatoka deti eti. Iliuma, inauma eti. Yule unayempenda afu unamuona anaenda mbele ya macho yako eti kisa kitu kidogo tu ambacho kinaitwa uongo. Wamba walienjoy vibaya mno kwenye date ya leo kati ya mshikaji pamoja na huyu bidada. Na bidada alikuwa happy vibaya mno, alirudi nyumbani akiwa na furaha vibaya mno. Kiukweli niko happy. Vipi date iliendaje huko madamu wangu? Kiukweli wewe, nimejisikia furaha leo. Yule mwanaume ni zaidi ya gentleman. Hongera sana bosi. Jamani, namuonea huruma udada jamani. Anatoa hongera lakini inamuuma moyoni. Inauma kwa sababu ni mwanaume ambaye anampenda. Hivyo unajisikiaje mwanaume ambaye unampenda unamuona anaenda mbele ya macho yako? Na huna la kufanya eti. Atafanya nini? Na bidada alitimba mpaka ofisini kwa mshikaji. Nini ambacho kimekuleta hapa? Umekuja kunidanganya tena ofisini kwangu? Na nani kakuelekeza hapa? Habari yako Jidena. Nimekuja hapa kwa sababu nimekumisi eti. Umemisi nini? Umekuja kunidanganya tena? Hapana. Mimi sijafanya vile kwa sababu eti ya makusudi. Nimefanya vile kwa sababu nilishindwa kujicontrol. Rafiki yangu ndo alikuambia kwamba mimi ni mtu wa klasi ya juu na ukanipenda na ukaniomba namba yangu kwa sababu ulijua mimi ni binti tajiri. Vipi eti nimekutana na wewe nikuambia kwamba mimi ni maskini? Je, maybe kwamba upendi maskini? Nilishindwa kwa sababu nilikuwa nimekupenda siku ile ile. Mimi kiukweli naomba unisamehe. Bidada naye alikuwa amempenda mshikaji tangu siku ya kwanza, na ndio maana alishindwa kukaza. Mwamba alimwambia tu toka nje. Ondoka tafadhali Jidena, jamani naomba uniache nieleze, nimekuambia toka nje. Mwana Isaya toka nje wewe. Bidada akawa anajenga lakini akasema hapana. Hapana. Kwa hiyo unaniacha mimi kwa sababu umegundua mimi ni kijakazi. Unasemaje? Umeniacha mimi kwa sababu umegundua mimi ni kijakazi? Kwa sababu umegundua kwamba mimi ni mdada wa kazi maskini sina chochote, ndio unaniacha mimi na unaenda kwa mwanamke ambaye ni tajiri bosi wangu. Kweli unanihukumu kwa sababu mimi ni maskini? Umesahau kila kitu, umesahau mambo yote. Kiukweli mimi sijapenda, sio vizuri kitu ambacho unanifanyia. Eti kisa mimi ni maskini ndio unitenge. Lakini mshikaji kamwambia ondoka, toka nje. Lakini naomba unisamee. Nimekwambia hivi, toka nje. Mapenzi, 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 mapenzi. Tusidanganye kwenye mapenzi. Ukimpenda mtu make sure unamwambia ukweli. Mshikaji alikuwa akimwanza bidada akikumbuka mapenzi mahaba, huyu ndo mwanamke ambaye anampenda, ataweza vipi? Nini ambacho afanye? Na tayari katengeneza mahusiano na huyu bidada ambaye anaitwa Davina, na walikuwa wakienjoy vibaya mno. Kwake bidada ambaye anaitwa Runa ni maumivu, maumivu. Unajua bana, kinachoendelea unakiona kwa macho, lakini uwaga kinauma moyoni. Bidada alikuwa akiumia na akasema siwezi kuvumilia zaidi ya hapa. Na baada ya masaa 24 kuweza kupita, tunamwona bosi akawa anamuita Luna, lakini anakuta kimya. We Luna, vipi mbona kwa kimya? Tatizo ni nini tena? Huyu binti yuko wapi? Kuangalia mezani kuna barua hapa. Bidada ikabidi asome. Bidada huwezi kuamini kwamba ameamua kuacha kazi. Na barua inasema hivi: Miss Davina, samani sana kwa sababu kutegemea hili. Nimeamua kwa ridhaa yangu kwa sababu nahitaji kupata amani ya moyo. Najua ulinitegemea mimi kwa kila jambo na ulikuwa ukiishi na mimi kama mdogo wako. Nipende kusema tu asante kwa kila kitu. Ni mimi mtiifu wako Luna.
Na kutakia maisha marefu dadangu. Bidada hakuamini kama hivi, yani inawezekanaje? Bidada akasema hapana, haiwezekani, hawezi kuacha kazi kwa design kama hii bila sababu yote. Akawa anampigia bidada Runa simu, lakini Runa hapatikani, amezima mpaka simu. Ni mapenzi. Unacheza na mapenzi wewe, unacheza na huba wewe. Usicheze na mapenzi, usicheze na moyo. Moyo ukiamua kufanya kitu unafanyaga kweli kweli. Janga la moyo waga linaleta athari kubwa sana kwenye mwili. Na mshikaji katimba hapa, bidada akawa anamkumbatia. Ni wapenzi, lakini mwamba alikuwa hana mudi. Vipi, uko sawa? Unaonekana kabisa kwamba hauko sawa. Mshikaji kasema nilikuwa naomba tuongee. Kilichomleta hapa mwamba siku ya leo ni kuja kumwambia bidada ukweli wote. Alimwambia ukweli wote kwamba yeye mwanamke ambaye anampenda ni Luna, na alifanya makosa kweli, kwani alimchagua bidada kwa hisia. Tafadhali naomba unisamehe, kiukweli mwanamke ambaye nampenda ni Luna, nampenda mno mno mno. Hili paini iliuma kona, ndo maana hata siku ya kwanza alishtuka baada ya kukuona. Asamani. Okay. No problem. Siwezi kukufosi unichague mimi. Hapana, inabidi umchague mwanamke ambaye unampenda. Wewe ni mwanaume mzuri, handsome boy, uko vizuri, lakini siwezi kukufosi unipende mimi. Kwa kuwa umempenda yeye, no problem. Hukuwa na haja ya kunichagua mimi. Ilitakiwa uchague mwanamke ambaye unampenda. Na kiukweli Luna ni mwanamke mzuri, binti mzuri, binti mwenye nidhamu, mwenye adabu, anajua namna ya kuweza kuishi na kila mtu. Nadhani binti ambaye atakufaa kweli kwenye maisha yako. Na mshikaji akanamwambia asante. Vipi naweza nikamwona? Ameacha kazi, aliacha tu barua hapa na sijui yuko wapi. Mshikaji alikuwa akimuulizia mtoto wa kike yuko wapi, lakini bidada alikuwa hajui mtoto wa kike yuko wapi. Mshikaji akasema basi hakuna shida, nashukuru sana kwa taarifa, ila samahani kwa kila kitu ambacho nimekifanya kwenye maisha yako. Bidada akasema hakuna shida, no problem, nenda kwa huyo ambaye wewe unampenda. Na mshikaji akawa anajichenga. Bidada aliumia, lakini no way, mtu kama anampenda mwingine naona mpenda, mwache aende kwa mtu ambaye anampenda. Huwezi kuamini, mwamba alikuwa akimtafuta mtoto wa kike huku na huku, alimkosa. Alienda Mbagala, alienda Kinyerezi, alienda Tabata, alienda mpaka Mbezi Beach, alienda kote, mpaka Tunduma alienda kote alienda, lakini huwezi kuamini ni kwamba ilikuwa ni patupu. Na basi bana, baada ya mwezi mmoja kuweza kupita, huwezi kuamini kwamba tunamwona huyu bidada ambaye anaitwa Amaka, na alikuwa akimpigia simu bidada Runa, na alikuwa akimwomba tafadhali rafiki yangu njoo bana, nimekumisi vibaya mno, ni muda mrefu. Alikuwa akimuita bidada ambaye anaitwa Runa, na baada ya saa moja kuweza kupita, basi akasikia mlango unagongwa, kwenda kufungua, huwezi kuamini ni bidada ambaye anaitwa Runa. Ah, karibu rafiki yangu kipenzi, ni kitambo ya kitambo, lakini huwezi kuamini mshikaji alitimba bidada mpaka alibaki anashangaa. Luna wangu wewe, ko ndo umenifanyia hivi rafiki yangu, umeniuza. Ndio hivyo bana, samahani bana, mimi nikaona rafiki yangu unalialia kila siku, afu mwanaume mwenyewe naye kila siku anakutafuta tafuta. Mbona niona nicho watu gani mnapendana alafu kila mtu kwa kivyake, kila mtu anamlilia mwenzake alafu mnavungiana. Mimi nimeamua ni vyema tu nimlete hapa. Ni kweli, kiukweli ni muda mrefu sija kuona mwanamke wangu. Wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu, wewe ndo tabasamu langu. Uso wako ulivyokuwa ni mzuri hivyo, alafu unakaa mbali na mimi kwa muda mrefu, unanichanganya. Wewe ndo nimekuchagua kwa sababu ya kuwa leader, kiongozi wa maisha yangu. Kwa hiyo umeamua uniuze, si ndio? Wewe kafupi kafupi wewe kama kaa. Ndio hivyo bana, no way. Kwa hiyo unaniuza rafiki yako, si ndio? Ah, lakini sinakuuza kwenye uzuri bana. Najua hapo ulipo umechekelea. Nilikumisi. Mshikaji kamwambia mtoto kike nilikumisi, na bidada kamwambia nilikumisi pia. Ila samahani kwa kile ambacho nilikifanya, kwa sababu nilikuwa sijategemea kama kingeleta madhara makubwa namna hii. Naomba unisamee. Bidada alikuwa akiomba radhi kwa mshikaji.
Unadhani mshikaji atagoma?
Kwa hichi chombo, mashabiki semeni na nyie, hiki chombo vipi akinifai? Angalia mdomo mdomo.
Kifua kifua, mtoto ananyache na nyache nyache na nyache nyache na nyache.
Na mshikaji alishindwa kukaza, akiangalia mdomo wa bidada. Akawa anamwambia kiukweli, wewe mtoto una mdomo mzuri, na kiukweli unaonekana kabisa kwamba juisi yako itakuwa ni tamu kweli, kwa sababu mdomo wako unasadiki aliyomo ndani yake. Bidada akasema hata wewe unaonekana mdomo wako juisi yako ya miwa ni tamu, unasadiki ndani yake. Mwamba akasema bado hajachema, nakupenda wewe. Alafu mwamba akaanza kupata juisi ya miwa pale. Bidada akasema leo nakubali, hata ukitaka kuninjunja hapa hapa fresh tu.
Amaka akasema jamani, mimi sitaki kuwa shahidi, mimi najichenga.
Na uwezi kuamini kwamba wawili walikuja kuona na walikuja kuzaa watoto mchele, na mtoto wa kwanza alikuwa wa kiume na wakamuita Genius. Kwa alama maono ishali pamoja na matangazo namba ni hizo hapo. Mimi ni Genius sauti ya Ham na Ngata, Genius sauti ya C.
Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya, na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye screen yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi hii Genius.